Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ba'd. Tupo katika nambari 159, astaqimu istaqimu wa ni'man anistaqamtum wa khairun a'malikum as-salah wa lan yuhafidha ala udhu'i illa kullu mu'minin. Maneno haya au hadithi hii ni sahihi, sahihun, rawahu Ibn Majah an Abi Amama. Pia nambari 160, istakthiru minan nas min duai khairi laka, kithirisha kutoka kwa watu kuombewa dua ni bora kwako wewe. Fa innal abda, basi hakika mja, la yadri ala lisana, ajui juu ya ulimi, man yustajabu lahu, wa nani utajibiwa kwake yeye, au yurham, au kuhurumiwa au kurehemewa. Maneno haya laisati hadithan, siyo hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wala haikuthibiti. Rawahu Khatib an Abi Huraira. Nambari 161, istakthiru, kithirisheni, min qawli, kwa kusema, la haula wala quwata illa billah. La haula, pana mbinu ya kukengeuka kufanya maasia, wala quwata, wala nguvu ya kufanya taa, illa billah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala akujalie kuyafanya hayo. Fa innaha, hakika tamko hili, tadfa'u, huzuia, tas'ata wa tis'ina baban, milango 99, minadhurri, inayotokana na madhara, adnaha, wa chini mno, mlango mdogo mno, alhamu, huzuni, alhamu, huzuni. Rawahu Al-Aqil an Jabir, amepokea Aqil kutoka kwa Jabir. Pia maneno haya laisat hadithan, siyo hadithi, walakin thabita, imethibiti, hadithi iliyothibiti imekuja kwamba kueleza kusema la haula wala quwata illa billah. Ipo hadithi ambayo imethibiti, lakini haikuanza hivyo kama hivi, kama hii ilivyoanza. Ilisema ala adulluka ala kanzi min kunuzil janna la haula wala quwata, kama hivi ilikuja katika riwaya. Tuko pamoja? 162, istausu bin nisai khaira, wausieni kwa wanawake khairi. Fa innal mar'ata, basi hakika mwanamke, khuliqat, ameumbwa, min dhil'i a'waja, kutokana na mbavu iliyopinda. Wa idha a'waja shay'in, na pindi pakipinda kitu, na pindi pakipinda hiyo mbavu au kitu, fi dhil'i a'lahu, katika ile mbavu ya juu yake. Fa in dhahabta, basi hakika, fa in dhahabta tuqimu, basi pindi ukitumia nguvu kuinyoosha, kasaratahu, utafanyeje? Taivunja. Wa in taraktahu, na ukiiacha, lam yazal a'waja, haitoacha kupinda, haitoacha kufanyeje?
Kupinda. Fastausu bin nisai khaira, wausieni wanawake kheri. Maneno haya rawahu Sheikhani an Abi Huraira, sema Sheikhani Imam Bukhari na Muslim. Hadithi ni sahihi, sahihun. Kwa hiyo mwanamke tunapasa kumhurumia na pia kuishi naye kwa akili. 163, asri'u bijanazati, lipelekeni haraka jeneza, lipelekeni haraka jeneza, fanyeni haraka kwenye jeneza. Naweza kutafsiri hivyo pia. Asri'u, fanyeni haraka, biljanazati, kwa jeneza. Jeneza ni lile ambalo ndani yake kuna mtu. Fa intaka au fa intaku salihatan, basi akiwa mwema huyo ambaye alikuwa katika jeneza, fa khairun, basi ni kheri, tuqaddimunaha, kwa kule kuitanguliza hilo jeneza ile juu yake. Wa intaku siwa dhalika, na akiwa kinyume na hivyo, fa sharrun, basi hiyo ni shari, tadaunahu, mmeiweka hiyo shari, an riqabikum, kunako mabega yenu. Rawahu Sheikhani an Abi Huraira. Pia hadithi hii ni sahihu. 164, ismullahi.
Pia sio.
164, ismullahi, jina la Mwenyezi Mungu, al-a'zam, tukufu, alladhi, lile ambalo, idha du'iya bihi ajaba, pindi ukimuomba kwa jina hilo anakuitikia. Wa idha suila bihi, na pindi ukisuila na du'iya, kama anafanya pindi ukiuliza, hapo tafsiri, pindi ukimuomba bihi, kwa jina hilo, a'ta, anakupa. Da'awatu Yunusa ibnu Matta, dua ya Yunus ibn Matta. Rawahu Ibnu Jariri an Sa'id au an Sa'di. Maneno haya laisat hadithan, sio hadithi, lakini maana yake sahihun. Maana yake ni nini? Sahihi. Na pia kuna hadithi pia imethibiti, lakini maelezo yake pametofautiana na haya, ila yanataka kuendana na hiyo hadithi ambayo hiyo anakusudiwa nini? Dua ya hiyo nani? Dua ya Yunus alipo
Bidhaa
sasa sikuhifadhi lakini inaendana na maneno haya. Kwa hiyo sio hadithi, bali maneno yake yanaendana na hadithi iliyothibiti ya dua ya nani? Ya Yunus. 165, isma'u, sikilizeni, wa atiu, na mtii. Wa inistumila alaikum abdun fahabashiun, anasema wa inistumila alaikum, basi pindi mtakapofanyishwa kazi juu yenu, abdun habashiyun, na mtumwa au mja wa Kihabashi, fakaanna ra'asahu zabibun, kana kwamba vile kichwa chake ni nini? Zabibu. Nyinyi fanyeni istumilu, fanyeni kazi, alaikum, kile ambacho alichokuja naye huyu ambaye kiongozi wenu. Hapa nakusudia katika yule ambaye ameteuliwa katika uongozi, ndio anakusudia isma'u wa atiu, msikieni na mtii. Wa inistamalu alaikum, sawa.
Maswali
Wa inistumila alaikum, na amepewa uongozi juu yenu. Tafsiri hivi, wa inistumila alaikum, Na amepewa uongozi juu yenu, abdun habashiyun, mtumwa wa mja wa Kihabashi, ka anna ra'sahu zabibun, kana kwamba kichwa chake zabibu. Rawahu al-Bukhari, hadithi ni sahihi. Kwa hiyo hapa ni hali ya kumtii nani yule kiongozi. Meleka 166, 166 anasema ishtadda ghadhabu llahi, uzidi hasira za Mwenyezi Mungu, ala man, juu yule ambaye dhalama, amedhulumiwa, man mtu dhalama, amemdhulumu, man mtu ambaye la yajidu nasiran, hakupata wa kumnusuru, ghaira Allah, isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Laisat hadithan, pia maneno haya siyo hadithi, bali imefungamana na hadithi iliyothibiti kuonyesha kwamba dhulma haifai. Kwa hiyo ni himizo la kuonyesha kwamba dhulma haifai na dhulma ni kitu ambacho kinachukizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. 167, ashaddu nnasi adhaban linnas, mwingi wa watu kuadhibu watu, fi dunia, katika dunia. Ashaddu nnasi adhaban inda Allah, atakuwa mwingi wa watu kwa adhabu mbele ya Mwenyezi Mungu, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Hadithi hii ni sahihun, rawahu Ahmad an Khalid ibn Wali. Nambari 170, 167, ashaddu nnasi balaun al-anbiyaa au al-anbiyau, mwingi wa watu kwa mabalaa ni manabii. Thumma al-amthalu, kisha mfano wao, fal-amthalu, na mfano wao. Yubtala rajulu, huondwa mja au mtu, ala hasabi dini, juu ya hali ya dini yake. Fa in kana fi dinihi sulban, akiwa katika dini yake mgumu, ishtadda balauhu, matatizo yatamzidi, umzidi kwake mabalaa, mzidi kwake mabalaa. Kama ukiwa na dini sana bana nini wewe, basi mabalaa atakuwa mengi sana. Wa in kana fi dinihi riqqatun, na akiwa katika dini yake mwepesi, akiwa katika dini yake mwepesi, ibtulia ala qadri dini, ataondwa kiasi au kiwango cha dini yake. Fama yubrahu bala'u, fama yubrahu bala'u, wala hapatomwacha mabalaa, wala hayatomwacha mabalaa bilabdi, kwa mja, hata yatrukuhu yamshi ala al-ardh, mpaka aache kwake yeye kutembea juu ya ardhi. Bimaana mwanadamu atapitia mabaraa, atapitia mateso. Basi akitaka kusalimika na hilo mja huyo, basi asitembee katika hii ardhi, sijui aende wapi. Wama alaiha khati'atun, wama alaiha, na juu ya hayo yote, khati'atun, ni mwenye makosa, maana kwamba ni mkoseaji. Hadithi hii ni sahihun, rawahu al-Bukhari an Sa'id. 169, ashaddu nnasi hasaratan, mwingi wa watu kwa hasara, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, rajulu, mtu, amkanahu talabul ilmi, kumemwezekania kwake kutafuta ilmu, fi dunia, katika dunia, thumma lam yatlubuhu, kisha hakuitafuta ilmu. Wa rajul, na mtu ambaye allama ilman, amejifundisha ilmu, fantafaa bihi, akanufaika nayo kwa hiyo ilmu, man samiahu, kwa hiyo anamsikia, minhu, kutoka kwake, dunau, kinyume chake, kwamba yeye amesoma elimu yake ni nzuri, lakini wale wanaomsikia wakapokea vibaya kwa elimu yake, yani wakapotea kupitia yeye elimu yake, huyu atakuwa na adhabu kali. Maneno haya Au hadithi hii sahihun, rawa Ibn Asakir. Ya mwisho tumalizie hizi mbili eh? Ashaddu ummati li hubban, mwingi zaidi katika ummati wangu kwa mapenzi. Qaumu ni watu, yakununa ba'di, watakaokuwa baada yangu. Yawaddu ahadukum, unaonaje? Yawaddu ahaduhum, unaonaje mmoja wao? Yawaddu ahaduhum, unaonaje mmoja wao, annao hakika yeye faqada ahlahu, amewakosa ahali zake, wa mala na mali yake, wa annahu, na aliyekuwa yeye raani, ameniona mimi. Sijaelewa. Yawaddu ahadukum, unaonaje mmoja wao, annahu, hakika mambo yalivyo, faqada ahlahu, amewakosa watu wake, wa malahu, na mali yake, wa annahu raani, na yako yeye ameniona mimi. Rawu Ahmad. Mimi bado sijaelewa, taifuatilia vizuri eh? Rawu Ahmad. Haya, ya mwisho, ashaddu nnasi adhaban inda Allah, mwingi zaidi wa watu kwa adhabu mbele ya Allah yauma alqiyama, siku ya Kiyama, alladhina, wale ambao yudhahuna bikhalqillah, wanafananisha kwa viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa inaingia kwa wale wapiga picha, kwa wale wenye kuchonga sanamu, unafananisha wote hawa watakuwa na adhabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanaka bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Kesho tutaanza kuanzia hapo na kuendelea.